What's up everybody, it's official Ogmnx na hii ni MunixPic Podcast. Hivi unamjua Rembrandt? Ama ushaisikia kitu kinaitwa Rembrandt Lighting? Before nikuelezee nini maana ya Rembrandt Lighting, nataka nikwambie historia ndogo ya huyu jamaa ambaye anaitwa Rembrandt Harmenszoon. Huyu jamaa alizaliwa huko, ni Mdachi. Ni Mdachi huko Europe ambaye alizaliwa kipindi cha mwaka 1606, karne ya 17. So alikuwa ni mchoraji, alikuwa ni painter ambaye alikuwa michoro yake ilipendwa sana duniani. Alikuwa na style yake moja ambayo inaitwa Rembrandt Triangle, ambayo kuna namna light inakuwa, michoro yake inaonyesha kwamba light ili blank, ilipiga uso lakini ikaleta ka triangle kwenye upande mmoja wa shadows. So hiyo technique inatumika mpaka sasa hivi. Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini mimi picha zangu naweka light, naweka kila kitu lakini hazitoki vizuri, hazitoki cinematic kama ni videographer au photographer. Rembrandt technique ni una press light 45 degree kuelekea chini, 45 degree beside the ya huyo mtu, ila una shoot the shadow side. Hii tuna shoot upande wa shadow. Kama light ipo upande huu, wewe una shoot upande wa huku, ili huku ndo ambako kuna shadow ambapo ndo utaipata hiyo triangle. So jaribu kufanya hii technique, utaenjoy, utaona jinsi gani ume improve kwenye industry yako, kwenye photography unavyofanya, kama ni videographer. Ukijaribu kuangalia cinematics movies nyingi, watu wanashuti the shadow side. Ukishuti the shadow side unapata kitu kizuri zaidi kuliko ukishuti kama mwanga ulipotokea na ndio hivyo, au sasa na kuweka kamera speed light ukaigeuzia mbele pap ukapiga picha, haitakuwa nzuri kama ikikaa upande fulani afu ukakaa opposite yake. So that's technique for today. Hii ni MunixPic Podcast. As usual tupo King 20 Studio. Kwa hiyo photographer, kama unahitaji kununua kamera, BBA Camera Store yupo pale Kamera Call. As usual pia kuna wengine wana kamera lakini hawana vifaa, hawana fedha, sasa hivi bado wanajichanga. So unaweza ukamcheki Dedelento kwa ajili ya kukodi, anakodisha vitu vyote, TV, vitu vingi sana. Yeah, so much thank you kwa mnaotufuatilia. Lakini pia usisahau kwamba kama una travel au unahitaji begi kali kwa ajili ya kusafiri, unaweza ukawa unabeba laptop yako, unaenda sehemu unapoa, una edit, ana begi kali pale, anaitwa Chapa Store. Yeah, thank you so much kwa wadau wote wa MunixPic Podcast. Usiache kutufuatilia kila siku.